Mimi nikachukua mchele nikawa napeta, Sumalia na katakata nyanya, tukamwachia Barnaba. Eh bwana, dada yako nyumbani hawezi Barnaba. Barnaba oye! Lakini kikubwa ambacho mpaka leo Sumalia na history nacho katika maisha yake, tulipofika pale airport pale London Heathrow, kwanza nakumbuka mimi ndo nadhani mimi nilianza kuona umuhimu wa kizungu kuanzia pale mpaka leo naongea vizuri. Maana kufika pale ikawa kwamba sijajaza ile landing card ile. Akaniambia yule dada akaniambia, so you want me to fill for you? Yani kama ananiambia kwamba unataka nikujazie, mimi nikajibu tu yeah. Akaniambia kaa kule. Akaja Sumali, my name is Sumali nini nini, mwanamuziki. Akaambiwa kaa kule. Akata anafukuzwa Barnaba, akatokea mkombozi. Kipindi kile Barnaba akitembea tembea na gitaa lake. Akasema my name is Barnaba Boy, the best vocalist from Tanzania. Mbwa, Malaika. Tulipita wote kirahisi. Barnaba yupo hapo. Naongopa. Basi Barnaba ndo akatufungulia njia ya kuingia London. Na nadhani mimi nilisimamia ile albamu ya THT Masiti, ilikuwa inaitwaje? Valentine. Mimi ndo nilisimamia ile albamu kwa ukubwa sana. Wakati huo nasimamia albamu ya THT ya Valentine, ndio nilikuwa ndio wiki hiyo ambayo nimemtoa Peter Msechu na Hasira Hasara. Wakati huo huo ndo nikatoa nyimbo ya Makamua ile. Oh, si ndio eh? Lakini bado zile nyimbo za Valentine za THT ambazo Barnaba yupo zilikuwa zimefanya vizuri sana. Kwa nini tunamzungumzia lo Barnaba ambaye amejawa na utani, ucheshi, lakini kikubwa kinachomuongoza Barnaba ni nidhamu. Mimi niwaambieni ndugu zangu wasanii, hakuna kinachoweza kukuvusha kwenye industry kama hauna nidhamu ya wanaokusimamia. Barnaba alikuwa hana sababu ya kumzungumzia mtu ambaye hayupo mbele ya upeo wetu wala upeo wa dunia, ndugu yetu Ruge Mutahaba, lakini amemzungumzia kwa nidhamu kwa sababu anajua ndiye aliyemtoa. Niwakumbushe ndugu zangu, kama kuna nafasi ya kumheshimu mtu aliyeanza kuona kipaji chako tangu awali, mpe hiyo heshima, kwa sababu unasema karma ndio inamfanya mtu aonekane anang'ara siku zote. Kwa ikitokea ukaona kama huyu bwana alinishika mkono, basi mheshimu. Barnaba anafahamu kwamba heshima anayopewa na Diamond ni kubwa kiasi gani, na anajua kwa sababu ani role model wa Diamond ni Barnaba. Ulinunua gari gani ile ndo akaanza kumind kwamba mimi sina gari, wewe una gari. Barnaba alinunua Rahumu, wakati huo Diamond kaja na boda boda. Akasema one day yes nitakuwa kama Barnaba. Barnaba ameshawishi industry watu kibao kupenda mziki. Lakini pongezi ambazo tunaweza kumpa Barnaba kufikiria wanamziki wa kike. Shilole leo hii anatamba, lakini 60% ya nyimbo zake ni mkono wa Barnaba.
Kweli kabisa kiongozi. Kabisa.
Watanzania hatuna utaratibu wa kuheshimu watu wanaowaandikia watu nyimbo. Uzuri leo tuna walezi wetu, dada yangu Bona yupo hapa kutoka Basata. Watu wanao hawa masongwriter wakipewa heshima, Barnaba nadhani ataibeba heshima kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii nchi. Mimi niendelee kumpongeza Barnaba, miaka 18 si haba kwenye mziki. Lakini pia nikupongeze kwa kile ambacho umekiona kwa hawa dada zetu. Na mimi nina ushahidi ya dada ambao umewashika mkono. Usiumie kwa aliyekupuuza wala ambaye hajaona umuhimu kwenye hiko ulichokifanya. Lakini uzuri, juzi nilikuwa na mkurugenzi wetu mpya wa Basata, amezungumza kwamba tunakwenda kurasimisha mziki na tunakwenda kurasimisha sisi, mimi ni publisher, Kama Said Fella, lakini na nyinyi masongwriter, ili kesho na kesho kutwa hata kama ukiwa haupo, Steve naye ale mchele wake. Kwa hiyo watu ambao wanaandikia watu wasife moyo, kama vile Barnaba alivyofanya kwenye hii industry. Leo hii tuna Shilole na tuna wanamuziki kibao ambao wameandikiwa na Barnaba.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.